Hii wewe nyanya mzee unaanza kuja kuexpose familia yako, putting it on the limelight on social media. Nobody on sound mind can do that. Sai, if Baba Talisha now, right now, and I'm not saying this because it is me who caused it, but if he sinks into depression, sure she will be the first person to be blamed. You are lying before our eyes. The first lie, point clear. You said wewe si maskini. Kwa nini tulikuwa tunakulisha? Unga ulikuwa unapikia umbwa ama watoto? Hiyo siku yenye ulikuwa unasema unataka rent, ulikuwa unataka hiyo arrears ya rent, ulikuwa unatuambia tufanye nini?
Hizo madeni za rent alikuwa mpaka madeni.
Again, you were saying that Baba Talisha took control of your family. Who would take control of your family if your family alone denied Chira? Who would take control of your family if your family alone does not want Chira around, even when he's dead? Just a body that needs to be buried by the sand. Na iachwe. Mbona familia ilikataa? But when money was pronounced, every person pulled out. We never knew you have a daughter. Huyo msichana wako unasema sio maskini, alikuwa wapi tukikuletea unga? Huyo msichana wako unasema unajigamba naye, alikuwa wapi tukilipa rent? Huyo msichana wako alikuwa wapi Chira akikunywa pombe kwa klabu na wanamwachia bill? Hiyo utajiri wako ilikuwa imefanya nini tukikombolea Chira nyumba? Hiyo utajiri yako ilikuwa inafanya nini Chira akizunguka kwa mitaa akikunywa chang'aa? Hiyo utajiri wako ilikuwa inafanya nini mtoto akatoka shule akawacha shule akakuja mtaani kuzurura? Na sio tabia, kwa sababu najua some of the things and depressions come from the family member. Very toxic people. Very toxic people. Family can be very toxic. The first people you should fear are the family. Look at the grave of Chira now. It is sinking.
Ukweli kanyaga.
It is sinking. The family is not talking about how can we even rectify this. You are waiting until somebody from Germany speak about it. And when you are on a phone call, you cannot say, my grandson's grave is sinking. How can we do it? You are waiting until people to come and take pictures, photos to make content out of it so that you gain more money on it. That's it.
Pita, pita dakika moja, pita, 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 pita dakika moja.
Wait, no, nobody is going to stop me.
Wale watu wametumwa.
No, no, no. I want to speak the whole night. I don't care. I don't fucking care about it now. Sahi imekuwa the worst part of it.
Okay, you guys kama umetumwa kuja kuripoti account yangu, it's okay, report it. I know kuna watu mmetumwa na naona kuna watu wametumwa hapa naambiwa.
Wait, to be, wait, let them take my account. I don't care about accounts. This is not a bank account. This is a TikTok account. Listen, I want to tell you, Abdul, people love you, not the account. They'll still follow you. Listen, right now, I was on the side of Baba Talisha to produce receipts, apeane. I was on the side of him to clear his name on accountability. I was on the side of him handing over the family money, ikae huko. Lakini when you come online to start disgracing, sasa hata hamna asante kama familia. You are now throwing shit on him. You are now pulling victim cards and sympathy votes. You are now playing like you are smarter than us. You are now playing like you owe us anything. We owe you nothing and you owe us nothing. We are just TikTokers, people who don't know you. In fact, let me tell you today, that family of Chira should be very grateful because one thing, we never contributed because of you. We contributed because of the name Chira. And that's why the Bible says the name is greater than great riches. Because it is through the name of Chira that right now you went to hang out. Kabla hata mtoto wako hajakaa siku 40 kwa kaburi, ulikuwa ushapangiwa kwenda out. Kabla hata wewe mwenyewe hujawahi ona hata zile magari zilijipanga kwako. We came, thousands of people to you. Not because of you. We never knew you. We never gave a fuck about you. You people, we just met you on the graveyard. We don't know about you guys. We just know about Chira because he was our family member. And that the way.
Chira. I owe him a very big apology. I owe him a very big apology. A very big apology. That is what I can just tell you guys. You really don't know that mother, okay? Watu wa Githunguri, mtu yote anakaa Githunguri mwenye anajua shosho ama hiyo place wanakaanga inaitwanga aje? That place, I really don't know. Watu wa Githunguri, if watu wanajua mambo ya huko, wale watu wanajua huyo shosho and what really happened between, let me just not talk. Let me just not talk. Let me just not talk. Whatever that shosho has done for me today, I don't think if I'll ever do anything a charity Kwa social media place. I'm telling you the truth. So wacha ikakuwa hivyo Boscan, mimi sitaongea kuliko hapo tena.
Bro, usifanye hivyo. Hatujaanza kuchangisha hapa, si mchango ya mwanzo tuliweza kufanya. Unakumbuka wakati tukienda live huko na kina Trisha, tulifanya michango mingi, sio? Tulichangishia, so we don't gonna say we're gonna stop kwa sababu ya mtu mmoja. Unaona Baba Talisha, kuna watu wanahitaji huko ambao they are real, so we can't say we're gonna stop kwa sababu ya mtu mmoja. Tutafanya kwa sababu ya Mungu, unaona? Na hata kitu yote ukifanya tu binadamu watasema, whether you do good, you do bad, ni hivyo tu, utasemwa tu. So achie Mungu tu, achie Mungu tu.
Okay, thank you so much. Baba Talisha, nina maneno matatu ya kuongea. Shoshi ameongea mambo mengi mengi ya kutosha, and narudia tena kwa jicho langu la tatu nikiangalia mambo yanavyokwenda, kuna kitu hakiko sawa hapa. Akisema kwamba wewe ulikuwa unachangisha pesa akiwa hajui. Nikirudisha nyuma tena, nakumbuka uliwahi kumleta kwa kamera hapa mpaka akadai na madeni ambayo anadaiwa kwa nyumba ambayo ana renti. So mchezo upo hivi, Baba Talisha, usiongee chochote kwa sababu ukiongea ndo watatafuta mtego wa kukutega zaidi. Yani tukutane kotini. Yoyote ambaye yuko against na Baba Talisha sasa hivi anataka vita na yeye, Bosskhan, niko tayari, twende nalo. Usijaribu kuongea chochote kwa sababu wanahitaji maneno yoyote utakaoongea, watatengeneza kuwa fimbo ya kukupigia. Tukutane kotini, sheria ni msumeno. Thank you.
Shukran Bosskhan, hiyo ndio nilikuwa nakuja kuambia Baba Talisha.
And the good thing with me, Boscan, one iko kwa hii simu, kila kitu, every conversation, anything, probably everything.
Shukran bro.
Hata tukienda kwa shamba hawako anajua na rekodi, niko na recordings za kila kitu, hadi kwa ile nyumba tukienda penye wamesema 5 million, akisema kila kitu vile alikuwa anataka ndo tuliquote. You remember nilikuja hapa TikTok nikaulizia kama nilikuja nikaulizia, nikakuja nikaulizia interior designers wangapi waliona hiyo post? Si nilikuja nikaulizia interior designers and then nikachukua ule interior designer mwenye alikuwa cheap.
Mtu hapa. Yeah, I saw that. I saw that.
Shosho akaenda akasema vile anataka nyumba itengenezwe, ikakuwaje tena imekuwa mimi hapa? So let me just don't talk, si ndio? Let me just keep quiet, by the way. Let me just keep quiet because I have every recording, every hey, oh my goodness.
Baba Talisha mambo.
Chahazi alikuwa huko. Chahazi, come here by the way. Mi hadi mi nashangizi ni vitu gani wanaongea surely Chahazi.
We, Baba T, mimi sitasema mimi chochote Baba T.
Sijui kama Brina ako hapa. Brina ako huku kweli?
We,
What the hell was that?
eh, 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 eh.
We,
Huu ni kisha kusanya evidence
Ai.
asante punda ni mateke
zako zote.
Oscar, huyu Chahazi alikuwa huko.
Baba Talisha bro.
Actually, Chahazi stayed there, he slept there, walikuwa na Brina.
We.
Ni guy.
So huu muda utumie vizuri kukusanya evidence zote, kwa sababu let me remind you, unakumbuka siku ile ambapo walikushutumu? Ngoja nikuambie tu ukweli, ngoja nikuambie tu ukweli guys, hii kutafuta muuaji, sijui Chira aliuawa, sijui namna gani, hii yote niliwaambia target mwanzoni, target ni pesa, mkasema hapana, tunatafuta muuaji.
Yeah.
Guess what? Issue ya muuaji imepotea, tumekuja na issue ya pesa. So walikuwa na maana mambo yamejificha chini ya kutafuta muuaji. Kenya kuna DCI na polisi wa kutosha. Muuaji kama mnamjua, pelekeni court, aletwe pale, maamuzi yaendelee. Mambo ya kujipigia kelele hapa hapa, hii TikTok. TikTok hakuna maamuzi. TikTok ni kuharibiana majina. Hiyo ni ya kwanza yani. Ya pili, Baba Talisha, chukua huu muda kukusanya evidence. Chukua evidence za kutosha na usiongee chochote kuhusu haya mambo ambayo yanaendelea. Tukutane kotini sisi wote huko, nao ambao wanasema kwamba kuna pesa, chukua kila pesa iliyotoka na kuingia, tukutane mbele ya safari. Kwa sasa hivi mumwache Baba Talisha, kwa sababu mnataka aongee baadaye kauli yake kimrambe. So usifanye hiyo kitu yani, na usijisikie vibaya. Sheria ni msumeno, usifanye kama walivyofanya wao. Wao wamefanya kwa mitandao, then we tumia sheria. Asante.
I don't know if